Ndembo.
Aha. Bwana Mbijika.
Naam. Habari yako?
Salama bwana.
Kwema.
Kwema kabisa. Habari za kazi? Naona kazi iendelee.
Msemo wa mama huo, kazi iendelee.
Safi kabisa.
Sawa sawa. Sasa Ndembo, hivi kwa nini mkubwa mwenzangu unanitia aibu hapa mtaani? Yaani kila kukicha gumzo za kwako wewe. Mitaani huko mazungumzo kwako wewe tu Ndembo, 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 Ndembo. Ndembo Njenga, Njenga Ndembo. Kwa nini Ndembo unakuwa na mambo hayo? Kila unapomwona yule mwanamke nasikia matatizo tu. Na wewe ndio chanzo unasababisha. Inakuwaje? Wapo ni mtu mzima. Ni yule mtoto wa kike naye mambo mlishaachana toka huko. Mlishamwacha Njenga. Kwa nini bado unamfuatilia fuatilia?
Bwana Mbijika, tatizo yule mwanamke amekuwa kiburi na ananifuatilia kila wakati. Nashindwa hata kumvumilia.
Ndembo, wewe ni mtu mzima, alafu sisi wanamume. Yule ni mtoto wa kike. Sasa hapo unadhalilika wewe. Unatudhalilisha na sisi, aswa mimi rafiki yako. Nadhalilika sana. Uko vijiweni kila nikikaa story ya kwako tu Ndembo, mambo unayofanya. Wewe ni mtu mzima. Yule Njenga mtoto wa kike. Inahitajika uvumilivu. Uwe na moyo wa subira, vumilia. Yule mtoto wa kike akusumbue sumbue wewe. Unanitia aibu sana mimi rafiki yako.
Basi sawa. Mimi nitafanya hivyo.
Sawa. Mimi nashukuru.
Sasa hivi.
Safi, kwema.
Mjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba.
Za kwetu.
Salama.
Karibu.
Haya, Asha nimemkuta?
Asha umemkuta?
Nilikuwa namhitaji.
Ngoja nikuitie. Asha! Asha! Unaitwa?
Naja.
Haya.
Oh, Manjenga. Karibu.
Haya. Jamaa yangu tuongee kwanza kidogo.
Haya, haina shida.
Jamaa yangu, mimi nishalikoroga kwa Ndembo. Na Ndembo kaniambia atanionyesha. Na ndio maana unanikuta nimekuja peku. Nikasema nende kwa shoga yangu akanichangie mawazo. Ndo mguu.
Umefanya vizuri kuja. Hivi huyu Ndembo ajikuta nani kwenye hiki kijiji?
We.
Ajionae mkubwa sana eh? Sasa sikiliza nikwambie. Kuna mganga mimi namfahamu, anaitwa Mzee Unomo. Kitola. Huyo mtu atakusaidia.
Hey.
Tena Mzee Unomo huyo sio jina tu, na vitendo pia vinaonekana.
Safi. Yaani mimi nikifika kwa huyo mzee Unomo, sijui Unomo eh? Au?
Unomo.
Unomo. Nikifika nitaenda kumwambia sitaki nione sura ya Ndembo. Yaani yeye anajifanya ana mdomo, sasa atafika kwa mwezio ya mnomo. Atafika kwa Unomo na ataonyeshwa Unomo.
Kuua? Ye kuua ni kawaida. Yeye anajikuta nani? Yaani wewe usiwaze.
Safi. Yaani mimi ndo nakupendeaga hapo tu.
Basi poa, haina shida.
Haya.
Ina maana nyinyi mko mnamenyana nasi mle peke yenu.
Baba, mbona kwenye kijiji hiki tunaishi bila amani? Leo Bibi Njenga ametuona, ametutukana sana na kaka, na ametumalizia maneno.
Na hajaishia hapo tu. Ametutukana sana mzee. Unajua ametutukana? Ila kilichoniuma mimi zaidi pale aliposema eti kamwambieni huyo mbwa baba yenu.
Yaani anamaanisha sisi
Nisikilizeni. Huyu Njenga kuna kitu mimi ananitafuta. Na kama ananitafuta Basi mimi nitamkomesha, kwa sababu huu ndio unomo.
Unomo?
Mume wangu. Unajua yani nashindwa kuelewa. Watoto wangu hawana amani. Kuna nini jamani? Unomo ndo nini?
Mama, naomba leo tuambie ukweli.
Ugomvi wako wewe na Mzee Ndembo chanzo nini?
Tena tunakosa amani katika hiki kijiji mama yangu. Kwa mahusiano yako wewe na Mzee Ndembo.
Hapana wanangu. Hayo mnayasikia yote ya unafiki. Ipo siku mtafahamu ukweli. Lakini si mnamjua yule Mzee Ndembo anavyoogopeka. Na mimi ananichukia pamoja na familia yangu. Sijui kipi nilichomzidi. Sijui kama nimemzidi kitu. Mnanielewa mwanangu? Ipo siku yatakwisha. Mnanielewa sijui?
Tunakuelewa mama, ila hatuna raha.
Yatakwisha hayo wanangu. Ondoeni wasiwasi.
Sawa mama, sisi tumekusikia.
Sawa.
Karibuni sana kwa mganga Unomo, kiboko ya matatizo.
Asante.
Mama, matatizo yako elezea.
Chukua, usiogope.
Sasa mama, ili tatizo lako atakuja kulimaliza mganga mkuu Unomo. Kesho asubuhi inabidi ufike. Sawa?
Nimekuelewa.
Inabidi uende.
Sawa.